Channel 10 moja kwa moja. Mtazamaji, naanza na gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele nasema kwamba Mbowe hashikiki, avuna kura za ndio 269 sawa na asilimia 98.2. Wabunge wengi CCM Chadema watetea nafasi zao. JK aitikisa tume ya uchaguzi, Malaba aondolewa. Madudu yazidi BVR, wanaume wachekesha. Tuangalie gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele lasema kwamba Chauma chasimamisha mgombea urais Zanzibar. Mama Asha aonya mipasuko CCM Kaskazini B. Vilevile Misri kusaidia matibabu ya watoto wengi hupoteza maisha kwa magonjwa yasiyoambukiza. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele, vigogo CCM wang'olewa ubunge wa viti maalum, wamo mawaziri na wabunge waliomaliza muda wao. Mkuu wa wilaya mabosi UWT CCM nao watupwa. BOT yalinda amana za wateja. FBME yachukua management yahakikisha usalama wa wateja. Gazeti la Mzalendo ukurasa wa mbele, ubunge viti maalum vigogo wa bwagwa, wamo Diana Chilolo, Dr. Aisha Kigoda, Ruthi Msafiri, Wema Sepetu ajitutumua, Ummy Mwalimu, Mlata kidedea. Mtoto wa ajabu toka Marekani atua nchini. Gazeti la Jambo Leo, mgombea urais wa UKAWA wingu jeusi, CUF yazidi kuumiza vichwa vya Chadema NCCR, viongozi wake wakutana Zanzibar bila Maalim Seif. Mwenyekiti Bawacha atoa utabiri mzito uchaguzi ujao. Rais Kikwete aongoza viongozi siku ya Mashujaa. Vigogo wa CCM nje ubunge wa viti maalum. Mawaziri wa Nyerere ajiunga Chadema. Waziri wa Nyerere ajiunga Chadema, kumradhi. Ni aje wa Kenya asema Obama, wamshangilia asema Afrika imepiga hatua. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nini hatima ya Lowassa Chadema? BVR yaendelea kuwatesa wananchi. James Lembeli amwaga chozi, ataka wananchi waipe UKAWA Ikulu waing'oe CCM. Tuangalie gazeti la Majira lasema kwamba Mama Salma Kikwete apewa tuzo ya kimataifa. Mgombea urais UKAWA, msimamo wa CUF siri nzito. Baraza la uongozi CUF la kutana hadi usiku. Wajumbe waficha siri sintofahamu ya tanda. JK aongoza siku ya mashujaa da. Na vilevile mgombea ADC kuwabeba wanawake walemavu. JK afanya mabadiliko NEC. Kombwe achukua nafasi Malaba ateua majaji 13. Gazeti la Tanzania ukurasa wa mbele huu unasema kwamba CCM inaweza kushindwa uchaguzi mkuu, asema Msekwa, asema inalitambua hilo na ilikwisha jiandaa. Aeleza jinsi vyama vya ukombozi vilivyoanguka kwa kusimamisha watu wasiokubalika. Nikistaafu nitarudi Kenya, asema Obama. Atoa trilioni 2 kusaidia wajasiriamali Afrika. CUF kufungua pazia la UKAWA leo. Mtazamaji, sasa tuangalie gazeti la The Guardian linasema kwamba ukatili unaosababishwa na wadada wa nyumbani, jinsi wakina mama wanavyoweka hatarini maisha ya watoto wao. JK, Rais Jakaya Kikwete afanye mabadiliko katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Gazeti la Sunday News ukurasa wa mbele linasema kwamba licha ya kufungwa kwa benki ya FBME, BOT yaiambia wateja kuwa fedha zao ziko salama. Katika maadhimisho ya siku ya mashujaa taifa kuombea amani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba, Kombe awa mkurugenzi mpya wa NEC. Na sasa tuangalie upande wa burudani na michezo. Naanza na gazeti hili la Sunday News upande wa michezo, nasema kwamba timu ya taifa Taifa Stars na Malawi kuwania kufuzu kombe la dunia 2018. Yanga yatolewa kileleni kundi A katika mashindano ya CECAFA. Azam yaicharaza Adama City ya Ethiopia.
Gazeti la The Guardian ukurasa wa michezo nasema kwamba kocha wa Yanga kukabiliana na kibarua kigumu cha timu yake itakapocheza na timu ya taifa ya Khartoum. Vilevile gazeti la Mtanzania nasema kwamba Azam yatinga robo fainali kwa kishindo, Busungu ampa maneno Pluijm. Gazeti la Majira michezo, Sherman asoma alama za nyakati Yanga FC kutimkia bondeni kusaka timu, Yanga kusaka heshima kwa Khartoum. Tuangalie gazeti la Tanzania Daima nasema kwamba Gor Mahia kikangoni CECAFA, hapatoshi uwanja wa Taifa leo, Azam yaifanyia mauaji Adama City. Tuangalie Jambo Leo nasema kwamba Yanga Khartoum soka kitabuni leo, kazi moto mbioni kukipiga Simba, Azam yaizabua Adama City. Mzalendo nasema kwamba Pluijm atamba kuiua Al Khartoum, Azam yaiadhibu Adama City. Gazeti la Habari Leo nasema kwamba Taifa Stars Malawi kombe la dunia 2018.